Tarehe 1 tunaenda kufia Benjamin Mkapa. Tarehe 1 tunakwenda kuchukua alama tatu Benjamin Mkapa. Pamoja na maneno yote ya kwamba uwanja ni mbaya, pamoja na kwamba hatujapata matokeo mazuri kwa siku za hivi karibuni Benjamin Mkapa, pamoja na yote yaliyotokea Benjamin Mkapa, mwisho wake ni tarehe 1 ya mwezi wa pili tunakwenda kuamsha kila kitu katika uwanja ule.
Wanangu wa Simba na wakubali. Simba, Simba na ikubali. Simba, Simba na ikubali. Simba mwanangu na wakubali. Simba mwanangu na wakubali. Mwanangu anaenda mbele. Mwanangu anaenda mbele. Mwanangu hapo katikati mizuka imepanda leo. Shetani kapanda, Pedro kapanda,
Unaruhusiwa kukata kila kitu, lakini hauruhusiwi kukata tamaa, mwana Simba. Narudia tena, unaruhusiwa kukata kila kitu, hadi kukata roho unaruhusiwa, lakini katu mwana Simba hauruhusiwi kukata tamaa. Sisi kwetu hii haijamalizika, sisi kwetu bado asubuhi, sisi kwetu hii bado mbichi, na tarehe 1 mtaenda kuiona Simba halisi. Hatuko tayari kumaliza hatua ya makundi kwa fedheha, na hatuko tayari kuishia hatua ya makundi. Tutafanya kila kinachowezekana mnyama achukue alama tatu. Tutafanya kila lililokuwa ndani ya uwezo wetu Simba twende hatua ya robo fainali. Labda Mwenyezi Mungu awe hajatuandikia mwaka huu Simba kwenda hatua ya robo fainali, lakini kwa juhudi zote za kibinadamu tutazifanya mnyama aende robo fainali, na safari yetu inaanzia tarehe 2, tarehe 1 ya mwezi wa pili tunakwenda kumfanya vibaya Esperance. Atake asitake, Benjamin Mkapa tunakwenda kumfanya vibaya.
Iwe jua iwe mvua, aiishi mpaka ishe. Nataka kukukumbusha tu, tiketi bado zipo kwa shilingi 3,000, 5,000, 10,000 na 20,000. Unasogea kwenye gari ya matangazo, bila kusahau jezi ya mnyama. Jumapili, vaa jezi yako nyekundu, piga jezi yako ya mtoko ya bluu, vaa jezi yako ya kulia bata nyeupe, tukutane Lupaso. Nunua tiketi, unakosaje? Twende kwako Ahmed. Mwagika baba.
Jambo la msingi hivi sasa kwa wanasimba wote, na hili mnisikilize kwa umakini kweli kweli. Jambo la msingi, tuache kulaumiana, tuache kunyooshiana vidole, tuache kukatishana tamaa. Kama wewe roho yako ni nyepesi, kama wewe ni simba mgeni, kama wewe roho yako ni ndogo, kama wewe umeshajikatia tamaa, kaa pembeni. Tuachie sisi wenye roho zetu ngumu, tuachie sisi wenye roho za simba, tuachie sisi wenye mioyo ya simba, tuachie sisi wenye damu ya simba, tuipambanie Simba yetu. Wewe kama umeshajikatia tamaa, kaa nyumbani utulie. Tutakukaribisha kwenye robo fainali mwezi wa 4 hapo. Tuachie sisi tuhangaike na Simba yetu, tuachie sisi tufe na Simba yetu.
Tuachie sisi tupambane na Simba yetu. Wewe kaa nyumbani usubiri, usitukatishe tamaa na usiwakatishe wanasimba wengine tamaa. Waache wanasimba wenye mioyo yao waendelee kupambana, waache wanasimba wenye mapenzi yao waendelee kuipigania Simba yao. Wewe tulia, subiri, mambo mazuri yanakuja, tutaendelea kushangilia kwa pamoja. Sisi bado tuna imani, sisi bado tuna matumaini, sisi bado tuna uhakika ya kwamba Simba hii ina uwezo wa kufanya maajabu makubwa. Tuna uwezo wa kushinda mechi zote na tukaenda hatua ya robo fainali. Sisi bado tuna imani hiyo, bado tuna matumaini hayo. Lengo langu moja kwa wanasimba, sio muda wa kushikana mashati, sio muda wa kutafuta mchawi, wala sio muda wa kulaumiana, wala sio muda wa kumtafuta nani ametufungisha mechi tatu zilizopita. Huu ni muda wa wanasimba kuangalia tunashindaje mechi tatu zijazo. Huu ni muda wa wanasimba kuangalia tunapataje alama 9 zijazo. Huu ni muda wa wanasimba kuangalia tunakwendaje robo fainali. Yaliyopita yamepita, tunaangalia yanayokuja mbele yetu. Ukishazika haukai juu ya kaburi na kuanza kusononeka, unarejea nyumbani kupanga mipango mingine ya kimaisha. Tumeshamaliza mechi zilizopita, sasa tunaangalia mechi zijazo, tunapataje alama 9.
Wana Simba.
Dhidi ya Esperance ni mechi yetu ya 4 ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Esperance kutoka Tunisia. Kuelekea katika mchezo huo, nitoe taarifa kidogo tu zinazohusiana na maandalizi ya mchezo huo. Wapinzani wetu Esperance wanataraji kuwasili kesho siku ya Alhamis, ukiwa na msafara wao wote ambao wanahusisha viongozi, wachezaji pamoja na baadhi ya mashabiki, na tayari baadhi ya mashabiki wao wameshaanza kuwasili nchini Tanzania. Lakini mchezo wetu huu utachezeshwa na waamuzi wanne kutoka Afrika Kusini, na wenyewe wanatarajiwa kuanza kuwasili kuanzia siku ya kesho. Kuelekea katika mchezo huu tumefanya mabadiliko kidogo kwenye upande wa viingilio, na tumefanya mabadiliko haya kutokana na hali halisi ilivyo. Tumefanya mabadiliko haya ya viingilio kuendana na uhalisia ulivyo. Ni ukweli usiopingika kwamba hali yetu haiko sawa sawa sana. Tumecheza michezo mitatu na kwa bahati mbaya tumepoteza michezo yetu yote mitatu. Haijawahi kutokea ndani ya Simba Sports Club. Ni pigo kubwa, lakini hatukai kinyonge, tunasimama imara, tunakwenda kuipambania Simba yetu. Kwa kutambua kwamba wapo baadhi ya watu ambao tayari mioyo yao imeshakufa, kwa kutambua ya kwamba wapo baadhi ya watu ambao tayari wameshajikatia tamaa, kwa kufahamu ya kwamba wapo wanasimba ambao hawaioni robo fainali, wapo wanasimba ambao hawaioni kesho yetu, wapo wanasimba ambao wanaamini shughuli ya mnyama hatua ya makundi imeishia hapa. Tukaamua kuweka kiingilio ambacho walau itakuwa sababu ya mwanasimba kuchachuka na kuja uwanjani siku ya tarehe 1 ya mwezi wa pili. Lakini kama haitoshi, kama kuna kitu tunakihitaji sana tarehe 1 mwezi wa pili, basi kitu hicho ni mashabiki wa Simba Sports Club. Ndiyo kitu pekee ambacho kinahitajika kwa zaidi ya 100% katika mchezo wetu huu. Na kwa kuwa tunawahitaji sana mashabiki siku hiyo, na kwa kuwa siku hiyo mashabiki ndiyo nyenzo muhimu ya ushindi kwa timu yetu ya Simba, tukasema acha tuweke kiingilio ambacho kila mtu atamudu na itakuwa sababu ya kuja uwanjani.
Kama isingekuwa standard ambayo tumejiwekea wanasimba, kama isingekuwa hadhi tuliyokuwa nayo wanasimba, basi mechi hii tungefanya bure. Lakini kwa kuwa kwetu sisi bure ni haramu, tukasema acha tuweke japo kidogo ili wanasimba waweze kuja uwanjani siku ya tarehe 1 ya mwezi wa pili. Mzunguko tumeweka shilingi 3,000. Nyote mnakumbuka na mnafahamu ya kwamba standard yetu kwenye mzunguko katika mechi za kimataifa ni shilingi 5,000. Lakini kwa kuwa hali haiko sawa sawa sana, tukasema wacha tushushe safari hii iwe shilingi 3,000. Tunaamini hakuna mwanasimba ambaye atakosa shilingi 3,000 ya kuja kuishangilia Simba yake. Na tunawaomba wanasimba, na tunawaomba kweli kweli wanasimba, na tunawahitaji sana wanasimba, na tunawahitaji vibaya vibaya. Tarehe 1 kila mwanasimba aje uwanjani, na ndio maana tukawekea shilingi 3,000. Ni kiingilio kidogo, hakifanani na hadhi ya Simba, lakini hatuna budi, tumeshikwa pabaya, tumeweka kiingilio hicho ili walau mwanasimba ushawishike, walau mwanasimba uvutike, uje kuishangilia Simba yako, uje kuipa nguvu Simba yako, uje tushirikiane kwa pamoja kuvuka hatua hii na kwenda hatua inayofuata. Hiyo ni mzunguko shilingi 5,000. Shilingi 3,000. VIPC ni shilingi 5,000. Mara zote VIPC inakuaga shilingi 10,000. Lakini safari hii tukasema tunawahitaji zaidi mashabiki kuliko fedha, wacha tuwekee shilingi 5,000. Tunawaomba ndugu zetu mashabiki wa Simba popote mlipo Tanzania hii, tunawaomba Benjamin Mkapa siku ya tarehe 1 kwa shilingi 5,000 yako ya VIPC. VIPB mara nyingi huwa shilingi 20,000, lakini safari hii tumeweka shilingi 10,000. Yule mtu mwenye ndoto ya kukaaga VIPB alafu anakuaga pecha lolo, safari hii tumeweka shilingi 10,000. Tunategemea tutakuwa wengi zaidi katika jukwaa hilo kwa ajili ya kuhanikiza na kuishangilia Simba yetu, twende tukapate matokeo mazuri.
Haya tena si mapenzi kwetu mahaba.